أشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. واعلموا يا عباد الله أن الإيمان درجة أساسية من الدرجات التي يترقى به المرء إلى أعلى المراتب وأحسن الأخلاق وأفضل الخلق. إنه درجة ترقى به الأولون من الخلف والسلف، وهو الدرجة التي يتسمى به المؤمن باسمه العظيم أمام أعدائه. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama unwani ya khutba yetu ya leo tunaizungumzia imani. Imani ambayo tunaizungumzia ni imani ambayo sisi tumeiingiza katika nguzo sita za imani, lakini bila kuzizungumza nguzo sita za imani, imani tunaizungumza hapa ni imani ya mimi na wewe kuishi ndani ya Uislamu kwa imani hiyo, kwani nguzo za Uislamu tunazifahamu, nguzo za imani zinaeleweka kwamba arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita. Kwa hiyo sisi leo hatuzungumzii nguzo za imani, bali tunaizungumzia imani yenyewe. Na kwa nini mada hii? Hakuna kitu ambacho Waislamu tunakwenda tofauti kabisa na utaratibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kuishi kwa dhana kwamba sisi ni waumini hali ya kuwa hatuna imani. Na utalitafsiri hili kwenye matendo ya kila mmoja wetu. Anaonekana ni mwana imani, lakini matendo hayamtafsiri hivyo. Badala yake anachafua Uislamu, anaichafua imani sahihi aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini imani? Sayyiduna Ali karramallahu wajha anaiarif, anaitolea definition, anaijulisha nini iman. Yeye amesema maneno yafuatayo kuhusu iman. Akasema, al-imanu ma'rifatu bilqalbi wa iqrarun billisani wa amalun bil arkani.
Ameweka nukta tatu. Ya kwanza kabisa ni kumjua Mwenyezi Mungu moyoni, ndani ya moyo wako. So kumtaja tu kwa ulimi, umjue ndani ya moyo. Awe Mwenyezi Mungu ana nafasi katika moyo wako. Ya pili, ukiri kwa ulimi, utamke, useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utamke. Nukta ya tatu, wal amalu bil arkan, uzifanyie kazi nguzo za imani. Hapo utakuwa wewe una imani. Mungu yuko moyoni, unamtamka kwa dhikri mbalimbali, lakini unazifanyia kazi nguzo sita za imani. Hili amelisema Saidna Ali karamallahu wajha. Ama mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, yeye amearif, amejulisha iman, akasema ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Imani ni kile kitu ambacho kimetulia moyoni alafu vitendo vikasadikisha. Yani tunavyokuona unavyosema na vitendo vyako ni sawa sawa. Umetamka kalimati tauhidi, lakini tukikuona unavyotembea, unavyokula, unavyosema, unavyosalimia, unavyohurumia, unavyotoa sadaka, hatuna shaka kabisa kwamba wewe una imani. Hii ni taarifu ya Mtume Muhammad, na ndiyo taarifu, definition nzuri kabisa. Huwezi ukawaambia watu kwamba mimi nina imani, lakini vitendo vyako havifanani na wale wanaoitwa waumini. Ndugu zangu, kuna tofauti. Hunaka farqun baina alislami walimani, kuna tofauti kati ya Uislamu na imani. Uislamu alkhudu, unanyenyekea kwamba mimi natamka leo hapa ashhadu an la ilaha illa Allah, au umekutwa umo ndani ya Uislamu kwa sababu tumezaliwa na wazazi wawili, huo ni Uislamu. Lakini daraja ya kwenda kwenye imani ni daraja nyingine ambayo mtu haifikii pasina matendo yenye kumfikisha kwenye daraja hiyo. Kwa hiyo Uislamu ni aamu, ni kitu kimeenea, yoyote anaweza akasema mimi ni Muislamu, lakini al-imanu ni aam, ni akhasu, ni kitu mahsusi kwa watu maalum wanaoitafuta daraja hiyo. Haifikiwi tu. Ni rahisi sana kusema mimi Muislamu, lakini ni vigumu kusema mimi ni mu'min, kwa sababu imani ni daraja ambayo itakuhitajia ufanye juhudi kufikia kwenye imani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahadithia Waarabu waliokwenda kwa Mtume Muhammad katika Suratul Hujurati aya ya 14, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Walikuja Waarabu mabedui, wamejifunga, wanakwenda kwa Mtume Muhammad, wanamwambia aslamna, tumesilimu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa sababu yeye Mtume hayajui ya ndani ya watu. Mwenyezi Mungu ndio anayejua, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, anajua khiana za macho na yale yanayojificha katika mioyo, Allah anayejua. Akamwambia Mtume awaambie wale wa Bedui, qul, sema waambie, lam tu'minu, hamjaamini nyie, lakini semeni aslamna, tumenyenyekea, tumesilimu.
Kwa hiyo kuamini ni daraja kubwa. Ndio maana hawa Mwenyezi Mungu alimwelekeza mtume awaambie hawajaamini, wamesilimu. Kwa hiyo shaka yangu ni kwamba tusiwe tunaishi tukiwa Waislamu imani hatuna. Uislamu ni daraja tu ya kwamba wewe umekiri, lakini matendo unaweza ukawa sawasawa na yule ambaye hajakiri. Naomba tuishi kwa tahadhari na tuishi kwa kujua kwamba sisi twapanda daraja, hatubakii katika hali tuliyokuwa nayo kwa sababu tu tulizaliwa ndani ya Uislamu au tumetamka shahada. Na kama mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapunguzii chochote. Lakini pia ndugu zangu, Uislamu lazima tuutoke ili tuingie katika imani, na haya yatafanyika kwa sababu tunayatenda aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Anasema Mtume katika hadithi yake, la yukmil abda al-imana illa wa fihi khamsu khiswali, imani ya mtu haikamiliki hata yakuna fihi khamsu khiswalin, mpaka awe kajifunga na mambo matano, ndio imani yake itakuwa imekamilika. Sasa tujipime, je, tumo ndani ya haya matano ili ile imani yetu ikamilike? La kwanza, atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi huyo ni katika waumini. Kila unachokifanya mbele yako yuko Allah, unamtegemea yeye. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watafwidhu ila Allah, kutegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basiru bil ibad, nachegemeza jambo langu kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Yale aliyokufanyia mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dalili ama ni alama ya pili ya imani. Sio limekupata jambo kidogo basi baada ya kulipeleka kwa Mungu ukalichegemeza kwake, unatafuta na wewe sababu za kumpiga, na yeye akiona cha mtema kuni. Kama alikufanyia balaa fulani, basi wewe unalitafuta kubwa kuliko lile, au unajiapiza, unajiona umeonelewa, Allah amekuacha. Peleka jambo hili kwake na utaona matokeo yake. Lakini jambo la tatu, wataslim li amri llah, kujisalimisha kwa amri za Mungu. Kila ambalo Mungu amekuamrisha jisalimishe nalo. Hii ni alama ya imani. Waislamu tumefeli eneo hili, kujisalimisha kwenye amri za Mungu. Allah anakuamrisha jambo fulani, ukaamua kusalimu amri. Watu wanakinzana na aya, watu wanapingana na mafundisho, watu wanakejeli mafundisho. Salama yetu lazima iwe ndogo, na lazima tuwe dhalili, na lazima tuwe wanafiki, kwa sababu imani tunayojidai nayo hatuna. La nne, wasabru ala bala'illah, kuvumilia mitihani ya Mungu. Upambane na mitihani Mungu aliyokushushia, ukubali, kwa sababu daraja inapanda. Imani ikipanda, mitihani inapanda. Na hapo ndio Mungu anataka kuone wewe ni mu'min kweli. Hadithi ya Mtume inasema ashaddu nasi balaa, watu wenye mitihani mikubwa al-anbiya, mitume. Mitume ndio wana majaribu makubwa. Wewe leo kwenye dawa unakejeliwa tu, unazungumza, watu wanaondoka, wanasema sisemi tena. Inafika mahala unasema, mtu anakukosoa, anasimama, unasema sisemi tena.
Inafika mahala unaongoza msikiti, anatokea maamuma anakuhadhiri mbele ya watu, unasema naacha. Na mfano wa hayo mengi yanayotusibu kama madai, kama maduati. Watu wengi wamefeli, watu wameacha dawa kwa sababu ya mitihani ya binadamu, ya wale wenye kuongozwa. Mitume wamepata mitihani. Tukichukua mfano kidogo wa Mtume Muhammad, mitihani iliyomkuta tena kwa watu wa karibu, hakuna mtihani mbaya kama mtu ambaye unakiri kabisa kwamba huyu ni ndugu yangu na una imani kwamba atanisaidia, alafu anakugeuka na kudharau, anakuambia maneno mazito, maneno ya kukwamisha, alafu wewe bado unaendelea na dawa ile au unaendelea na jambo lile. Mtume Muhammad amekanushwa na Abu Lahab babake mdogo, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura kumwangamiza Abu Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mtume Muhammad ameitwa mchawi na watu waliokuwa karibu na yeye, waliokuwa katika kabila lake, katika jamii yake, wamemuita kuhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale kwamba huyo sio mchawi, huyo sio kuhani, huyo ni mtume. Wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuqil mubin, huyo mwenzenu sio mwenda wazimu, walimwambia majnuni, lakini huyo analetewa na anaonekana na malaika kutoka mbinguni, ndio anamletea hayo anayosema. Haya yamempata Mtume Muhammad, sembuse mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, imani ni kuvumilia mitihani. Lakini jambo la tano anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waridha biqadaillah, kuridhia qadha ya Mungu, kadari yake, hukumu yake. Limekukuta jambo, ridhia. Wafanya shughuli wewe na mwenzako, shughuli moja, mwenzako anakwenda, wewe unadidimia, ridhia. Hiyo ni qadha. Da'i al-ayyam taf'alu ma tasha wa tibi nafsan idha hakama al-qada wala tajza lihawadithi al-layali fama lihawadith ad-dunya baqa wa kun rajulan ala al-ahwali jalada wa shimatuka as-samaha wal wafa. Anasema mshairi, isistareheshe, yaache masiku haya yapite. Huyu kanunua V8, huyu kajenga jumba ghorofa 5, huyu kaweka hii hili. Da'il ayam, masiku haya yaache yapite na watu wake. Tafalu ma tasha, utafanya upendacho. Utapika mchicha wewe, utalala usingizi totoro, wala hautopata tabu. Sio umeridhia bwana, hauna waka. Utapika ugali shekhe, tena sio wa kukoboa, ugali wa kawaida, mahindi ya kawaida, utakula salama kabisa, utalala. Na yule ambaye hana ridha, haridhii, ana gari hapo, modeli yake ni Kulga halali, anamwazia wa V8. Hatosheki huyu, na hata akipata V8 kuna kitu chingine kitampa tu tamaa akipata hicho, kwa sababu hana ridha, haridhii huyu. Lakini ukiridhia kwenye mavazi, utaridhia na nguo yako ulovaa, kwenye nyumba, nyumba yako ambayo Mungu ndo amekupa, utaridhia nayo. Da'il ayama tafalu ma tasha watibi nafsan idha hakama alqada, istareheshe nafsi yako bwana, hukumu ikishakuwa imetoka. Wala tajza ala hawadithi layali, usikae unababaika na yanayozuka usiku, unababaika. Fama li hawadithu dunya baqa, hakuna yanayozuka yakabakia, yataondoka tu na hayo. Wangapi walikuwa wanaona magari leo wanatembea na baskeli? Wangapi walikuwa wana majumba yao leo wanapanga? Wangapi walikuwa wana maduka leo wanakwenda kununua kwa watu? Wangapi walikuwa wanatoa leo wanapewa? Hayabakie haya bwana.
Hiyo ndo imani. Sio wewe ukiona mwenzako kapata ilmu ushachanganyikiwa, ukimwona siku mbili tatu kapata kapikipiki we hulali, ukiona kafanya hivi, hiyo sio iman, hiyo ni nifaq ndani ya iman, sura ya iman. Mtu anavaa, ukiangalia unajua na imani huyu, kumbe kabomoka, mtihani mtupu, hana subra hata kidogo yanayopita, haamini kadari huyu. Kisha anasema naye huyu mwenye sifa hii kazi yake kubwa, ahabba lillah, anapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapendi kwa ajili ya lolote lile. Wa abghadha lillah, na anachukia kwa ajili ya Mungu. Huyu hampendi mtu ila kwa ajili ya Mungu, hamchukii mtu ila kwa ajili ya Mungu. Yani wewe unayafanya mabaya kwa Mungu ndio anakuchukia, lakini hawezi kukuchukia kwa sababu wewe unayafanya yale mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Wa ata lillah, na anatoa huyu kwa ajili ya Mungu. Wa manaa lillah, na anazuia kumpa mtu kwa ajili ya Mungu. Leo kuna watu wanajipendekeza, ndugu zao wana hali mbaya, anakwenda kupeleka kwenye mambo ya kidunia aonekane, sio lillah. Hapo anakufa njaa, mchango toa bwana, kuna watu wana shida. Zitasomwa aya hapa, atanyanyuka kwa tabu, tena si kwa ile ikhlas, anakuja kwa ria, anatoa 10,000, lakini kuna sehemu anauliza hivi, hapo anatoa mchango kiasi gani? Hapo bwana, kuna jamaa katoa 200,000 hapa, basi andikeni 1,000,000. Anatoa kwa ajili ya dunia, sio lillah. Anasema Mtume, mwenye kuyafanya haya istakmala imanuhu, ndio imani yake imekamilika. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, imani siyo jambo ambalo mtu atalipata kwa sababu yeye alitamka shahada. Iman utaipata kwa matendo, kwa juhudi. Na kila mmoja miongoni mwetu sisi aombe afikie daraja ya imani, kwa sababu ndiyo daraja itakayofanya mimi na wewe twende katika pepo. Daraja inayokuja ni ya uchamungu, atakwa, ni daraja kubwa zaidi, Allah atampa mtakaye. Lakini kwenye imani sisi wote tuliokuwa humu ndani ya msikiti yatarajiwa tuwe waumini, na ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasema katika Suratul Hujurat aya nambari 15, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Hao ndio wa kweli, si jenginelo. Na hizi aya zilizoanza na innama mara zote zimekuja kwa hawa waumini. Wanapozungumzwa waumini, Allah anasema innama, pana siri kubwa mno. Hakika si jinginelo, waumini ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha wasiwe na shaka. Ni Al-Hasan al-Basri anasema, laisa al-imanu bitahalli wala bitamanni walakinahu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Amesema kwamba imani si kwa kujipamba au kutamani. Kuna watu wanavaa malemba, wanavaa kanzu nzuri, wanaweka ndevu, lakini matendo hayafanani na ile imani inayokusudiwa. Wala si kwa kutamani kwamba mtu umetamani tu kwamba mimi ni mu'min, unatamani, lakini iman ni ile ambayo imetulia moyoni, alafu vitendo vyako vikatafsiri imani ile. Tunakuona katika kheri mbalimbali, wakiambiwa watu watoe unatoa, watu wajenge misikiti unajenga, watu wasaidie mayatima unasaidia, watu wasaidie wajane unasaidia, mambo ya walimu hawa madaris unaonekana tabia yako, kwa sababu Mtume Muhammad anasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa altafuhum li ahlihi, waumini waliokamilika kiimani. Yani ukitaka kujiona imani yako imekwenda kiwango gani, umepandaje kiimani, Mtume anawatafsiri hawa kwamba ni yule ambaye tabia zake zimekuwa njema. Wewe ukijiona tabia zako zimekuwa njema, una hofu ya Mungu, unajua haki ya kila mmoja, basi wewe imani yako imepanda. Uwe shekhe, uwe maamuma, tutakutafsiri kwenye vitendo. Unalingania watu kwenye lipi? Hawezi mtu akasema ana imani kwa kuwa ni shekhe, anawalingania watu kwenye vurugu, anawalingania watu kwenye farqa. Hata angelikuwa anaisoma Qur'ani ndani nje, nje ndani, tayari katoka katika tabia ya Mtume Muhammad. Mtume anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Yasiru, fanyeni mambo ya dini haya kuwa mepesi, wala msiyafanye mazito. Alafu toeni habari za furaha, wala msitoe habari za kuwafanya watu wakimbie dini. Kwa hiyo shekhe anayefanya haya, huyo amejiondoa katika tabia za Mtume Muhammad. Na Mtume yeye ndo anayesema ili aonekane mtu imani yake imekamilika, lazima tabia yake itafsiri yale aliyosema Mtume Muhammad, matendo yake. Watu wanaitwa katika umoja na mshikamano, wewe wasema hakuna hilo. Sasa unalingania katika lipi? Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Allah ndiye anayewaamrisha waumini, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu, wewe ukifanya jambo jema likawafanya watu wapate salama yao duniani na akhera, wewe una malipo kama wao watakavyokuwa wametenda. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'd. Yoyote mwenye kuweka nyenendo nzuri katika Uislamu, kaondoka duniani kaeka uzuri, watu wanafarijika, watu wameshikamana kwa sababu ya huyu aliyeweka nyenendo hiyo, basi hupata malipo yule aliyefanya hilo, na atayapata malipo ya wale wenye kuyafanya hayo, bila wale wenye kufanya kupungukiwa. Yeye atayapata na wale watapata, wala hapungukiwi na chochote baada ya hapo. Ndugu zangu, huo ndo Uislamu, na akawa mpole kwa watu wake, na hii ndo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kitu aamu, kimeenea mambo mengi sana, lakini al-imanu, imani ni akhasu, ni kitu kinahusika na watu fulani wenye kuitafuta imani ile. Anasema tena kwa kumalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Na aya nyingine anasema innamal mu'minuna ikhwa. Zote Mwenyezi Mungu anapowazungumzia hawa Waislamu anaanza na innama, kutoa msisitizo na kufanya hasrun wa kasrun, kudhibiti kwamba imani ipo kwenye udugu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote si jenginelo, ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi ebu wapatanisheni ndugu zenu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyoelekeza, fa aslihu baina akhawaikum, ebu wapatanisheni ndugu zenu. Kwa hiyo jambo hili si jambo la khiari, ni jambo elekezi, na anayetuelekeza ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Ndugu yangu uliokuwa hapo unaosikiliza katika mimbari hii, kama wewe na mtu hakuna muafaka kati yenu, elewa jambo la islahi ni dini na ni nguzo kubwa ya maisha. Penye vurugu hakuna maisha. Kwa hiyo imani, ndugu zangu, itafsiriwe katika vitendo. Tunakuona kabisa kwamba wewe unapigania hilo jambo, sisi hatuna shaka na wewe kwamba wewe una imani, lakini huwezi ukamwona mtu hata kama ni shekhe wako, yeye hataki islahi, hataki wahda, hataki itisam, alafu wewe bado unaye tu yule yule, hana imani. Imani ni kumwona mtu anayapigania yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, huyo ana imani.
Na huyu unayemfuata akiwa hana tabia hizo, hayupo na aya za Mungu wala hadithi za Mtume Muhammad, elewa wewe unayemfuata na wewe pia ni jikoni, kwa sababu haya ya kumjua huyu anatenda haya na huyu hayatendi haya, na haya amearidhia Mwenyezi Mungu na haya ameyachukia, sio jambo la leo kufundishwa kila mmoja wetu, ni mambo yako wazi. La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min alghayy, uongofu na upotevu uko wazi, kila mmoja anaelewa. Yako mengine hamwezi kuyaelewa, mambo ya fatwa, mambo mbalimbali katika sura hiyo hamwezi kuelewa, lakini haya yanaeleweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auongoze ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe imani za kweli. Mwenyezi Mungu atupambe na imani ya Mtume Muhammad na mitume wote waliotangulia. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allahu bisalati wassalami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qail inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.